Balozi Seif Ali Iddi alitoa kauli hiyo wakati akiyafunga matembezi ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM kuunga mkono maadhimisho ya sherehe za kutimia miaka 53 ya mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964 hapo afisi kuu ya CCM Kisiwandui mjini Zanzibar. Matembezi hayo yaliyoshirikisha vijana wapatao 400 yalizinduliwa juzi katika kijiji cha Donge, mkoa wa Kaskazini Unguja, na kumalizikia hapo afisi kuu ya CCM Kisiwandui. Balozi Seif amesema vijana ambao ndio warithi wa kulinda mapinduzi ya Zanzibar, dhana iliyoanzishwa na muasisi wa mapinduzi hayo Mzee Abeid Amani Karume, wana wajibu wa kusimamia vita vya mapambano dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya, udhalilishaji wa wanawake na watoto, uonevu pamoja na ufisadi. Akizungumzia changamoto kubwa zinazowakabili vijana hasa ukosefu wa ajira ambalo limekuwa likizikumba nchi mbalimbali duniani, Balozi Seif amesema serikali imeandaa mipango imara ya kukabiliana na changamoto hiyo, hali ambayo imebainisha kuwa sio nzuri na ambayo jamii imekuwa ikishuhudia nafasi moja ya ajira nchini kugombewa na vijana zaidi ya 20.
Inakadiriwa kuwa zaidi ya vijana 73 milioni hawana kazi duniani. Hii siyo hali nzuri tunayotaka, na ndio maana serikali yenu katika hali ya kukabiliana na changamoto ya ukosefu wa ajira imeandaa na inaendelea kuandaa mipango madhubuti ya kukabiliana na tatizo hili. Miongoni mwa juhudi za serikali katika kukabiliana na ukosefu wa ajira kwa vijana ni kuongeza nafasi za mafunzo ya amali hapa nchini. Vituo vya amali vipya viwili vinategemewa kujengwa huko Makunduchi, mkoa wa Kaskazini, na Mtambwe, Kaskazini Pemba.
Mapema akitoa taarifa ya matembezi hayo, kaimu katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa CCM Tanzania ndugu Shaka Hamdu Shaka amesema vijana wengi nchini huingia katika majaribu ya kudanganywa historia ya Zanzibar na kupelekea kukejeli mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964. Akitoa salamu, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayesimamia mazingira na muungano, Mheshimiwa January Yusuf Makamba amesema mapinduzi ya Zanzibar ni kielelezo cha kujitambua kwa Waafrika wa visiwa vya Zanzibar.
Bila mapinduzi adhimu na matukufu usingekuwa na muungano ambao leo ndio utambulisho wa taifa letu. Kwa sisi tunafahamu kwamba
Alisema njia pekee na sahihi ya kuendelea kuimarika kwa muungano wa Tanganyika na Zanzibar ni kudumisha mapinduzi ya Zanzibar kupitia njia ya kukipatia ushindi Chama cha Mapinduzi katika chaguzi zote zinazoendelea kufanyika hapa nchini. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.